Unaficha uchumba huu, unaoficha wa nini? Ndio maana anakukula. Alafu baadaye anakuacha kwenye mataa. Alafu baadaye unarudi kulia kwa mchungaji. Ah, mchungaji ameniacha. Sasa kama amekuacha kuna shida gani? Si mwingine atakuja. Angeniacha hivi hivi, amefanyaje? Yaani amenichezea sana. Yaani wewe ulikubali kwa kiwanja cha mazoezi. Hivi kweli binti mwenye future ya kuwa mke wa mtu unakubali aje kufanya uzinzi na umalaya wa namna hiyo? Na ndio maana hata wengine wakioa ndoa zao hazina amani, kwa sababu misingi yao ili ndoa nyingi mchungaji tunazofunga hapa ni matapeli, ni waongo, ni wakora. Tunasema tuna mwanadamu Mungu awaunganishe, wakati walishajiunganisha huko, wamekuja kubariki uwizi wao tu hapa. Wengine ndio wale tunafunga kitoto kiko ndani, tunasema wana meremeta, kitoto nacho kinasema kweli baba na mama. Na ndoa za namna hii wana haraka hao. Utasikia mchungaji, mimi nahamishiwa Mombasa, nahamishiwa si wapi na wapi, kwa hiyo nataka tufunge ndoa, baba tufanye haraka. Jamani, hizi mpate mafundisho haraka haraka baba, haraka haraka. Kumbe walishajifungisha huko kwenye maroji. Tunafunga ndoa za kipagani kabisa. Mnabadilika sura ni? Bahati yenu muda umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anza kuishi kwenye future yako.